Tunapenda safari lakini mazoezi hatufanyi nini? Fanyeni mazoezi sio kabwabwanya nyimbo. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni sana sasa.
Meza moja na Baba, tukila rojo rojo za mbinguni. Tutaketi meza moja na Baba, tukila rojo rojo za mbinguni. Tutafurahia sisi tukifika mbinguni kwa Baba. Tutafurahia sisi tukifika mbinguni kwa Baba. Furaha, amani, hakika mbinguni hakuna huzuni. Tutaketi meza moja na Baba, tukila rojo rojo za mbinguni. Tutaketi meza moja na Baba, tukila rojo rojo za mbinguni.
Mungu kwenye viwango.
Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu kumshukuru Mungu. Nishukuru sana kwa nafasi hii ambayo kimsingi ni sabato yangu ya mwisho kuwa hapa. Nina kila sababu ya kumshangilia Mungu kwa ajili yenu. Binafsi nimshukuru mchungaji wa mtaa kwa uratibu wake mzuri, tumeweza kufanya kazi kubwa kishirikiana na wazee wa kanisa ambao na wao wameweza kushirikiana naye vizuri kuhakikisha kwamba leo tuna hii furaha ya pekee ambayo Mungu ametupatia. Kwa sababu hiyo, Mungu akubariki sana mchungaji, lakini pia kuzidishia umri mrefu kwa hekima yako, kanisa na familia zipone. Lakini shukuru kwa kwaya hizi ambazo Mungu ameweza kuwatumia. Kwaya ya kanisa tulianza nao tokea mwanzo na vijana. Leo nimeambiwa wana kamtoko mahali fulani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki huko aliko, lakini na nyie pia kwaya kutoka kule Hedaru, Mungu awabariki sana. Niwashukuru nao wadogo zangu ambao tunafanya nao kazi kubwa. Na kwa kweli ninawapenda sana, wanajitoa kwa hali na mali. Ndugu yangu Masuba pamoja na mwenzake, tukiwa tunapiga piga story na wauliza nyie kuhubiri vipi? Wanasema acha sisi tuhubiri kwa hivi vitu bwana. Sisi ukitupa nafasi tutashangaa la mwisho limekuwa la kwanza na la kwanza limekuwa la mwisho. Kwa hiyo nawapenda sana, ni wanyenyekevu, wanajituma sana kwa kazi hii kubwa na ngumu. Mungu awabariki. Hata sasa ukiangalia tu simu yako unaweza ukaiona kazi yao, kwa sababu ibada yetu ipo live na tuna watu wengi ambao wanatufuatilia. Tunao kutoka Malaysia, wengine Nairobi na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Katika sabato hii ya leo nina nayo furaha kubwa kwa ajili ya wale watu ambao leo wanaenda kubatizwa, lakini pia wale waliobatizwa sabato ile iliyopita. Bwana awasaidie sana muweze kudumu katika imani. Hicho ndicho kikubwa. Hoja si kubatizwa, hoja ni kusimama katika ile kweli hata Yesu ajapo. Kwa sababu Biblia inasema mwenye kuvumilia hata mwisho ataokoka. Kwa hiyo katika wale ambao mtavumilia, Mungu akawasaidia sana na nyie muweze kuvumilia. Nawashukuru pia washiriki ambao wamefika kwenye effort kila siku kwa uaminifu kabisa. Najua wengine wakiwa maofisini, kwenye biashara na sehemu mbalimbali, lakini ilimpendeza Mungu wa mbinguni muweze kufika pale. Mwenyezi Mungu awabariki.
Nimekuwa nikitamani kukaa kwenye lile hema na kuwaombea, lakini changamoto ikawa moja, ile baridi ya pale ikanilazimisha nikae kwenye gari kwanza mpaka muda wa vipindi ndio nashuka. Maana kwa kweli huku kuna watu wana vipaji, wameshazoea mazingira. Bwana asifiwe. Hawana shida kabisa na haya mazingira, wanaishi vizuri tu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wote. Na baada ya salamu hizo chache na shukrani hizo chache, leo ninalo somo la pekee sana ambalo mwisho wa somo hili kuna kitu tutafanya mchana. Mwisho wa hili somo litaenda kukufahamisha kwamba kwenye maisha yako upo kwenye engo gani, na kuna mazingira ambayo ili uweze kutatua tatizo usishughulike na matokeo ya tatizo, ila tafuta chanzo cha tatizo. Na unajua watu wengi hawafikii hatima zao kwa sababu wanapenda sana kushughulika na tatizo linaloonekana, lakini sio kile kiini au chanzo cha tatizo. Kwa hiyo mchana huu wa leo ninataka nitumie muda mchache sana ambao utaweza kugundua sehemu kubwa kiini cha tatizo unalopitia ni nini. Na ukishagundua kiini cha tatizo, ni rahisi sana kushughulika na tatizo. Basi hebu tuombe. Baba wa mbinguni, unajua mimi ni mwanadamu tu ambaye siwezi chochote bila wewe kuwa nami. Nipe nguvu na ujasiri kwa ajili ya watoto wako walioketi ili waweze kusikiliza neno litakalogusa na kuponya maisha yao. Katika jina la Yesu, amen. Na baada ya somo hili mchana, wale watakaorudi mchana, mimi sije kuhubiri, nakuja kuwaombea. Bwana asifiwe. Mchana nakuja kuomba. Mchana tutakuwa na maombi, lakini haya maombi yana masharti. Mnanielewa vizuri? Unajua kama kila mahali palivyo na protocol, hata kwa Mungu kuna protocol pia. Acha niseme hivi, ili Ibrahim awe baba wa imani, alitakiwa kuonyesha nia ya kumtoa mwanawe. Lakini pia ili Habili akubaliwe na hata leo matendo yake yakihubiri, alitakiwa kutoa sadaka iliyomgusa Mungu. Lakini sio hivyo tu, ili Dorcas aweze kuwa hai tena na mpaka leo matendo yake makubwa yanahubiri, ilimlazimika kuhakikisha anatoa sadaka. Kwa hiyo baada ya somo hili wewe utajipima, na nikimaliza kuhubiri tutatoa bahasha. Nimeambiwa zipo za kutosha, si ndio katibu? Nimeambiwa zipo za kutosha. Na hiyo bahasha anayetakiwa kuichukua ni yule mwenye uhakika wa kurudi mchana. Bwana Yesu asifiwe. Usichukue ile fulani aone umechukua bahasha. Na hiyo sadaka ni kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa Kijenge, wala sio zangu. Haleluya. Zitaenda kufanya na kutegemeza kazi ya Mungu. Kuna siri nataka uijue mchana huu, alafu natakiwa ufahamu kwa nini ninakusihi utoe sadaka. Haya, tunaanza. Tuko darasani, sihubiri, nafundisha. Bwana asifiwe. Kama una kalamu na daftari, tunaanza. Somo linasema nguvu iliyo nyuma ya jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ni somo ambalo likawa geni masikioni mwako, lakini wewe nisikilize, utanielewa. Nguvu iliyo nyuma ya jina lako. Kwa nini katika siku hii ya leo nizungumzie somo kama hili? Moja katika vitu vya msingi sana kwenye maisha. Wakati ule rafiki yangu akiandaliwa microphone, maana tutahitaji kupata msaada wa kusomewa. Moja katika vitu vya muhimu kwa mwanadamu, nisiseme tu katika maisha. Moja katika vitu vya msingi sana kwa mwanadamu ni jina. Jina ni nini? Mungu alipoumba na uumbaji wake ukakamilika vizuri, Moja katika vitu ambavyo alizingatia ni majina ya kila alichokiumba. Na ndio sababu baada ya Adamu mwenyewe kuumbwa, cha kwanza ambacho Mungu alimpa jukumu ni kuhakikisha anatoa haki ya msingi kwa kila kilichoumbwa kwa kukipatia jina. Nisiseme mimi. Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 19. Yule anayenisaidia kusoma Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 19. Biblia inasemaje?
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Ndiyo. Sawa. Akavileta vyote kwa Adamu. Lengo la Mungu kuvipeleka kwa Adamu ni ili Adamu ahakikishe anatoa haki ya msingi ya jina. Ehe, malizia.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo kila kiumbe hai ambacho Adam alikitamkia jina, hicho kiumbe kikawa na jina ambalo kimsingi ni haki ya kila kiumbe. Moja katika haki za msingi za mwanadamu ni kuwa na jina. Hii ni haki kabisa. Ndio sababu hata kisheria unapokuwa na mtoto lazima awe na jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna aina tatu za majina. Jina cha kwanza, kabla sijaangalia aina tatu, jina ni utambulisho wa mtu. Cha kwanza, jina ni utambulisho wa mtu, namba moja. Namba mbili, jina ni utu wa mtu. Ninapozungumzia utu ninamaanisha nini? Kwa mfano, kuna mtu anaweza akasema usinichafulie jina. Mlishasikia sentensi? Tafsiri yake ni nini? Shida sio lile jina, ila ndani ya lile jina kuna utu wake. Tafsiri yake kuna ubinadamu. Hatulitazami tu jina kama jina, ila tunatazama ule ubinadamu ulio ndani ya jina. Kwa hiyo maana nyingine ya jina ni utu, ni utambulisho cha kwanza. Cha pili ni utu wa mtu. Namba tatu, jina ni amani ya mtu. Kwa hiyo jina si kitu kidogo kwenye maisha. Jina ni kitu cha muhimu sana kukizingatia. Na kwa nini mchana huu wa leo niwe na somo kama hili? Ninatamani ujifunze vitu vikubwa kwa hizi dakika chache, ili ufahamu kilicho nyuma ya jina lako. Kwa hiyo kama jina ni utambulisho, jina ni utu, sasa nyuma ya jina kuna nini? Kabla hatujaangalia kilicho nyuma ya jina, majina yapo aina tatu. Yaani majina yote unayoyaona duniani yamegawanyika katika makundi makuu matatu. Sehemu ya kwanza ya kundi la kwanza la majina ni jina tunalopewa na wazazi. Yaani mtoto anapozaliwa, baba anampa jina. Hili ni kundi la kwanza la majina. Kundi la pili la jina ni jina ambalo mtu anarithi kutoka kwenye ukoo. Kwa mfano, wengi wanarithi jina la bibi, babu na kadhalika. Kwa hiyo kundi la pili la jina ni majina ya urithi. Kundi la tatu la jina ni jina ambalo mtu anapewa kutokana na tabia au kazi anayofanya. Kwa hiyo mtu anapewa jina kulingana na tabia au kazi anayofanya. Majina yote haya matatu ambayo yapo kwenye makundi matatu, yote yana maana kubwa sana kwenye maisha yako. Haya majina yanaweza kukufanya ufanikiwe milele au yanaweza kukufanya ushindwe kufikia hatima njema ya maisha yako. Kuna uwezekano mkubwa kabisa jina likawa kizuizi cha matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa vizuri? Basi mtanielewa kama ndo mnaanza kunielewa. Umuhimu wa jina, ili kuonyesha kwamba jina ni kitu muhimu. Wa kwanza ambaye tunajifunza kwake ni Mungu. Na tunajifunza nini kwa Mungu? Wale watu wote ambao walifanya mambo makubwa hapa duniani, ukiangalia kwa makini majina yao, Mungu ndiye aliyependekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani mtu mmoja anielewe mchana huu wa leo, alafu mchana ujue kwa nini nimekuambia chukua bahasha. Sasa sikiliza, tutaangalia mifano michache. Wengi sana ambao walifanya mambo makubwa hapa duniani ni wale ambao Mungu mwenyewe alitamka majina juu yao. Wa kwanza ni nani? Mwanzo 16:11. Nisomee pale rafiki yangu. Tuangalie majina yaliyotoka kwa Mungu na yale yaliyofanywa na hawa ambao Mungu ndiye mtamkaji wa jina. 16:11 Mwanzo.
Malaika wa Bwana akamwambia,
Tena ni malaika ametumwa kupeleka hili jina. Malaika wa Bwana akamwambia.
tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmael,
Huyo mtoto hakikisha usimuite jina la babu yake, usimuite jina la mtu yoyote yule, hakikisha jina lake anaitwa Ishmael. Endelea.
maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
Maana Bwana amesikia kilio cha mateso. Ishmael alikuwa ni mmoja katika watoto wa mzee Ibrahimu. Baada ya Mungu kutoa ahadi kwamba atazaa mtoto, Ibrahimu akaona kwamba Mungu amechelewa, ndipo akakutana na Hajiri na kumzaa Ishmaeli. Sasa ngoja tuzungumze ukweli halisi. Uzao wa Ishmaeli mpaka leo, kwa sababu ya lile jina na zile baraka ambazo Mungu aliambatanisha kwenye lile jina, ndiyo matajiri wakubwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwa Ishmael wanakuja kuzaliwa watu wa mashariki. Watu wa mashariki ndio wanaoongoza kwa uchimbaji wa mafuta wapi? Duniani. By the way, hata Tanzania mabasi mengi 80% yanayokwenda mikoani yanatoka kwa Ishmaeli. Nanielewa vizuri? Panda basi la Mkristo uone. Dar es Salaam unafika kesho kutwa. Lakini ili ufike yale majina yale. Yaani basi ya Mkristo ikitoka Mwanza kwenda Dar ishapigwa spana mara 30. Lakini ili ufike umekaa umerelax. Tafuteni majina, mimi sitaji majina ya kampuni hapa. Bwana asifiwe. Lakini zingatia alichosema Mungu. Hakikisha huyo mtoto utamuita nani? Ishmaeli. Kwa hiyo hili jina, aliyehakikisha jina linapatikana ni Mungu mwenyewe. Mtu wa pili ni nani? Unajua somo hili linataka hata masaa 6, lakini hapa nataka nitumie dakika 45 zinatosha. Bwana asifiwe. Nitagusagusa mambo ya muhimu. Mwanzo 17:15. Nani mwingine ambaye Mungu aliasisi jina lake? Soma pale rafiki yangu.
Mungu akamwambia Ibrahim,
Mungu akamwambia Ibrahim,
Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai,
Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai tena.
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara,
Jina lake litakuwa Sara. Ili Sara azae kitu chema, lazima jina libadilike. Hautamuita tena Sarai, utamuita Sara. Kwa nini?
nami nitambariki
Kwanza ukishamuita Sara, nitambariki,
na tena nitakupa mwana kwake.
tena nitakupa mtoto kwake. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahimu, ingawa Ibrahimu na yeye alibadilishwa jina, lakini anamwambia hakikisha Sarai utamuita Sara, na ukishamuita Sara, mimi nitakupa uzao kwake na nitambariki. Mwingine ni nani?
Mwanzo 17:19. Nataka tuangalie mifano michache hapa. Biblia inasemaje?
Mungu akasema,
Ehe.
sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume,
Sivyo. Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume.
nawe utamwita jina lake Isaka.
Huyo mtoto hakikisha unamuita Isaka. Hili jina la Isaka Mungu mwenyewe ndiye ameliasisi. Na kupitia Isaka, uzao wa Isaka anakuja kuzaliwa Yesu, ambaye huyo Yesu ni mwokozi wa nini? Wa ulimwengu. Lakini jina limetoka mbinguni. Ili mambo makubwa yatendeke, ilikuwa ni lazima Mungu mwenyewe aadresi jina kwa ajili ya mtoto. Kwa mchana wa leo, nataka mzazi ulioko hapa unayetegemea kupata mtoto uwe makini sana kwenye kipengele cha jina, maana huenda unamtamkia baraka au huenda unamtamkia matatizo maisha yake yote. Kuna mzazi akizaa mtoto anafikiria nimuite nani? Sasa tusipoteze jina, huyu tutamuita sikujua. Yaani tunahangaika kutafuta jina. Huyu tumuite nani? Tumuite matatizo au shida. Au kizogela nzwela. Tumuite la kilugha la kijijini. Nataka uwe makini kidogo. Na asilimia kubwa ya wengi tunaopita kwenye changamoto, mchana wa leo nataka ujue shida iko wapi. Mwingine ni nani? Mathayo 1:21. Biblia inasemaje? Injili ya Mathayo sura ile ya kwanza na mstari wa 21. Nisome pale mtumishi wa Mungu. Injili ya Mathayo sura 1 mstari wa 21.
Naye atazaa mwana,
Naye akazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
utamuita jina lake nani? Yesu. Mariamu anapewa oda, wewe kazi yako ni kuzaa, ila ajenda ya jina ni mimi mwenyewe. Mungu mwenyewe anatoa jina. Mariamu ana kazi ya kuzaa, lakini kazi ya jina si ya kwake. Mungu anamwambia huyo mtoto mwite Yesu. Kwa nini?
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Yeye ndiye mwokozi wa watu wote pamoja na dhambi zao. Jina limetoka mbinguni. Mwingine ni nani? Hebu tumalizie, wako wengi sana. Tuangalie Luka 1:13. Luka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 13. Biblia Takatifu inasema nini? Luka Injili sura 1 na ule mstari wa 13.
Lakini yule malaika akamwambia,
Yule malaika akamwambia,
usiogope Zakaria,
usiogope mzee Zakaria,
maana dua yako imesikiwa,
maana dua yako imesikiwa.
na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume,
Mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto wa kiume,
na jina lake utamwita Yohana.
jina la huyo mtoto utamuita Yohana. Kwa haya ni majina ambayo muasisi wake ni Mungu mwenyewe. Na hawa watu ambao Mungu amewapatia zawadi ya majina, Biblia inaonyesha namna walivyotenda mambo makubwa katika Israeli, namna ambavyo Mungu aliwatumia kwa matendo makuu sana, na kwa maisha yao jina la Mungu likaheshimiwa. Ndio sababu natamani ufahamu nguvu iliyo nyuma ya jina lako. Sasa jina ni kitu cha thamani. Jina ni kitu ambacho natakiwa uwe makini sana. Hakikisha unafahamu tafsiri halisi na maana halisi ya jina lako. Unajua kuna mtu anaitwa jina hajui maana yake ni nini. Ukimuuliza hivyo unaitwa nani? Maana hilo jina ni nini? Ngoja kwanza nikamuulize mama. Mama mwenyewe akiulizwa anasema mimi niliambiwa na bibi yako nikuite hivi. Bibi mwenyewe yuko wapi tumuulize, alishalala. Sasa endelea tu, kwani kuna shida? Sasa unajua jina ni kitu cha muhimu sana. Sasa hebu tuangalie watu waliokuwa na majina yaliyosababisha uovu na umaangamivu kwenye maisha yao. Tuangalie watu ambao majina yao yalileta athari kubwa sana kwenye maisha yao. Kwa sababu ya muda, Ninao watu kama sita, lakini acha nizungumzie wawili. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza ametajwa kwenye Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari ule wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 25 ule mstari wa 3. Biblia inasema nini?
Na jina la mtu huyo aliitwa Nabal,
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nabal, na Biblia inasema jina la mtu huyo aliitwa Nabal.
na jina la mkewe aliitwa Abigaili.
Mke wa Nabal aliitwa Abigaili. Ndiyo.
Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema,
Huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema.
mzuri wa uso,
Mzuri wa uso.
bali yule mwanamume
Bali yule mwanaume
alikuwa hana adabu,
alikuwa hana adabu,
tena mwovu katika matendo yake.
tena muovu katika matendo yake. Ndiyo.
Naye alikuwa wa mbari ya Kalebu.
Kwa hiyo huyu mtu Nabal, Biblia inasema alikuwa muovu wa matendo yake. Sasa kuna kisa kimoja, ngoja nikupe hichi kisa. Soma ule mstari wa 23 mpaka 25. Hapo hapo Samueli wa kwanza 25, 23 hadi 25. Inasemaje?
Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi,
Abigaili alipomuona Daudi,
alifanya haraka kushuka juu ya punda wake.
hapa kuna kisa, weka koma kabla hujafunika. Kuna wakati fulani Daudi alimtendea Nabal wema, na Daudi alipotenda wema kwa Nabal, sasa Daudi naye ikafika muda anahitaji wema wa Nabal. Akatuma wajumbe kwa Nabal, akawaambia watumishi wake, nendeni kwa Nabal umwambie atufanyie walau chakula kidogo, kwa sababu na mimi niliwahi kumtendea nini? Wema. Unajua kwenye maisha yako kuna baadhi ya watu ambao umewatendea mema, na hawa watu uliowatendea mema inafika mahali wao wenyewe hawako tayari kukutendea mema. Saa nyingine usilaumu sana, angalia tafsiri ya majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia wanafunzi, nendeni watumishi wake, mwambieni Nabal afanye mpango tupate chochote. Wale watumishi walipofika kwa huyu mwanaume, huyu mwanaume akawaruka futi 100, akasema kwani Daudi ni nani? Akawajibu kwa dhihaka, akawatukana wale watumwa wa Daudi. Wakafikisha yale maneno kwa Daudi. Daudi akakasirika. Daudi alipokasirika akataka kuangamiza familia ya Nabal pamoja na mifugo yake. Lakini Abigaili kwa sababu alikuwa na akili njema akafanya kitu cha ziada kuokoa familia. Unajua, acha niseme hii, kuna wanawake ambao wakitumia vizuri nafasi yao wanaweza kuokoa uangamivu kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hii ya leo ninatamani hii uifahamu ili ubarikiwe zaidi. Penda kutoa nafasi kwa mke wako. Yeye ana nafasi kubwa, ushauri wake usiudharau, hata kama ameongea kinyonge, lakini ushauri wa mwanamke una uwezo wa kugairisha uangamivu kwenye familia. Huyu Abigaili aliposikia hizi habari akawahi kwa haraka kwa Daudi. Alipofika kwa Daudi alisema nini? Rudia alafu endelee rafiki yangu.
Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake,
Ndiyo, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake,
akamwangukia Daudi kifulifuli,
akamwangukia Daudi kifudifudi,
akainama mpaka nchi,
akainama mpaka nchi, akaangukia miguu ya Daudi, ishara ya kumwomba na unyenyekevu wa hali ya juu.
akamwangukia miguuni pake,
Ndiyo, akasema, juu yangu Bwana wangu.
akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu.
Endelea.
Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako.
Ndiyo, ndiyo,
Na kusihi bwana wangu,
nakusihi bwana wangu
wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa,
usimwangalie mtu asiyefaa. Yaani mpaka mke wake anajua mwanamume kimeo. Unajua kuna saa mwanamke anajua kabisa hapa nimeolewa na kimeo. Sema tu hawezi kusema. Bwana asifiwe. Asema acha tu tusogeze sogeze. Lakini akiangalia mumewe anajua bonge la kimeo. Sasa huyu Abigaili alijua kwamba mume wake ni kimeo. Anamwambia Usimwangalie huyu asiyefaa. Hivi wewe mwanaume ulioko hapa, mke wako anakutazamaje? Lazima pia ujue mkeo anakusemaje. Bwana asifiwe. Kuna sana kuona bonge la kimeo na unajiona bonge la mwanaume. Akasema usimwangalie huyu mwanaume asiyefaa kitu. Ndiyo. Endelea.
yaani Nabali,
Yaani Nabal.
kwa maana kama lilivyo jina lake
Kama lilivyo nini jina lake. Kumbe huyu Nabali tatizo sio yeye, bali tatizo ni kama lilivyo jina lake. Ndiyo, ndivyo alivyo yeye.
ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali,
Jina lake ndilo Nabali na upumbavu anao.
na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma.
Kwa hiyo kumbe huyu mwanamke anasema kama lilivyo jina lake Nabali na upumbavu anao. Kumbe maana ya Nabali ni mpumbavu. Sio tu kwamba ni mpumbavu, yeye anamiliki upumbavu pia. Maana Biblia inasema tatizo si jina, tatizo si Nabali, tatizo ni jina. Maana ni mpumbavu na upumbavu anao. Mpaka sasa hivi niko kwenye research, kwa nini wazazi wake walipomzaa wakamuita Nabali? Na wazazi mwe makini sana kuwaita watoto majina. Unajua kuna jina unaweza ukalisikia mpaka ukasikia njaa, ukasema hili nalo ni jina la mtu. Sasa sijui wazazi wake walifikiria nini wakamwambia huyu mtoto wao kwamba wewe utaitwa Nabali. Sasa sikiliza, hili jina la Nabali halikumzuia Nabali kuwa tajiri. Nabali alifanikiwa na kuwa tajiri, lakini hili jina likamkosesha hekima, akawa mpumbavu. Kuna baadhi ya majina yatakuruhusu kufika kwenye position fulani, na ukishafika kwenye ile level, kwa sababu ya jina huna uwezo tena wa kuendelea zaidi ya pale ulipofikia. Yaani huyu Nabali yeye amepata utajiri sawa, mpaka Daudi anajua kwamba ana mifugo mingi, lakini tatizo ambalo alikuwa nalo ni jina. Jina likamfanya akose hekima kwenye maisha yake. Ngoja nikupe mifano hii. Jina linaweza likakuzuia ukasoma, linaweza lisikuzuie wakati unasoma. Ukasoma vizuri, ukamaliza chuo na ukafaulu kwenye kiwango cha juu sana, shida ikaja kupata kazi inayoendana na elimu yako. Na kuna watu wengi wamesoma, wanastahili kuwa kwenye position fulani. Yaani ukipeleka barua sehemu, mtu akiisoma anaona huyu anastahili kuwa hapa, lakini kizuizi kikawa ni jina lako. Hivi hujawahi kuona mtu ana jitihada za kufanya biashara, lakini kwa sababu ya jina, na unajua jina, hasa haya majina ya kurithi. Hivi kwa nini Mungu anasema nitawapatiliza wana maovu ya baba zao na kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nitawarehemu maelfu elfu wanipendao na kufanya nini? Na kuzishika amri. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano mkubwa kwenye kizazi akawepo mtu mmoja aliyefanya ujinga, lakini huu ujinga wake familia isipojitambua na asipopatikana anayejitambua, wakaendelea kuishi katika kile kivuli, kuna uwezekano mkubwa sana wa ile tabia kutembea kwenye ukoo. Niliwahi kuzungumza na binti mmoja. Wakati tunazungumza, shida yake ilikuwa ni kuolewa. Nikamuuliza historia. Ehe, wewe historia yako ikoje? Wewe ni mtoto wa ngapi kuzaliwa? Akaambia mimi mtoto wa pili. Nikamwambia okay, wewe ni mtoto wa pili. Mama yako yuko wapi? Akasema mama, akataja mkoa ambapo mama yake alikuwepo. Nikamwambia na baba yupo mkoa fulani. Hapo akili ikasense kitu hapo. Kwa nini mama yuko huku na baba yuko huku? Ah, waliachana. Nikasema okay, sio tatizo. Dada yako ameolewa? Alikuwa ameolewa, lakini niliposikia lakini nikajua kimeumana.
Nikamwambia lakini ikawaje? Akakaa tu kwenye ndoa, baada ya miezi kadhaa ile ndoa ikavunjika. Kwa hiyo sasa hivi yuko anaendelea na maisha yake Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe unataka kuolewa? Akaniambia ndio. Nikamwambia sasa tatizo ukiolewa, huoni kwamba itakuwa kama dada yako? Nikamwambia lazima uwe na uwezo wa kumuomba Mungu akutenge na kila maagano ya tabia zinazotembea kwenye ukoo au familia. Jina hiki kitu nakwambia nina experience nacho sana na nimekifanyia utafiti wa kutosha mpaka nazungumza hapa. Kuna watu wengi sana kwa sababu ya majina. Hivi hujawahi kuona bibi ni mchawi alafu anataka kurithisha mjukuu mwenye jina lake uchawi? Shida ni nini? Shida sio yule mjukuu. Shida ni lile jina ambalo mjukuu amefanya nini? Amevaa. Kumbuka wakati naanza nilisema jina ni utu wa nani? Wa mtu. Ikiwa mimi nimerithi jina lako, ninaweza nikarithi mambo mema ulionayo, lakini pia ninaweza nikarithi mambo mabaya ulionayo. Asilimia kubwa kuna watu wanaendana na majina yao kabisa. Sasa huyu Nabal, hili jina halikumzuia kuwa tajiri, alikuwa tajiri, lakini shida akakosa hekima. Lakini Mungu ni mwema, akampatia mwanamke ambaye ni mwelewa, Abigaili. Akasema pamoja na kwamba mume wangu ni kimeo. Jamani, wanawake wanapendaga kweli. Bwana asifiwe. Maana mwanamke angeweza akavunga akasema, Daudi fanya hivi, wewe nenda tu chinja kule, mimi mwenyewe sio mjinga kama yeye, mimi tu niache. Lakini akasema tafadhali, japo yule mwanaume ni kimeo, lakini nampenda. Bwana asifiwe. Akasema naomba kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, hebu jaribu kuniangalia mimi. Na Daudi akagairi. Bwana Yesu asifiwe. Jina lina nafasi kubwa kwenye maisha, na kuna mambo mengi sana ambayo jina lako linaweza likayachelewesha. Hebu tuone mtu mmoja aliyepewa jina akagundua ni la hovyo, akamlilia Mungu na kumwomba msamaha. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 na ule wa 10. Napoelekea mwisho mchana wa leo, alafu nifanye hitimisho kwa maneno machache. Biblia inasema Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 9 na wa 10.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Endelea.
na mamaye alimuita jina lake Yabesi,
Mama yake alimuita jina lake Yabesi.
akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema,
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, ndiyo, akisema
akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli
lau kwamba ungebariki kweli kweli,
na kuzidisha hozi yangu,
na ukanizidishia hozi yangu. Kuna namna ambayo Yabesi anataka hozi yake izidishwe, lakini kabla ya hozi kuzidishwa, Yabesi akagundua ana tatizo. Tatizo ni jina, na mama yake alimuita Yabesi kwa sababu alimzaa kwa uchungu. Endelea.
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
Na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
nawe ungenilinda na uovu,
nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
ili usiwe kwa huzuni yangu.
Tafsiri ya huzuni yangu ni nini? Maana Yabesi tafsiri yake ni huzuni, maumivu. Kwa hiyo mama yake kwa sababu alimzaa kwa huzuni, akasema kaka mwanangu nimekazaa kwa huzuni, kuanzia leo utaitwa huzuni. Tafsiri yake Yabesi. Na Yabesi alipokuwa mtu mzima, huenda alikuwa na jitihada kubwa kwenye maisha yake. Alikuwa anapambana sana, akaona mbona sifanikiwi, mbona hozi yangu haiongezeki, nastahili kuwa na ng'ombe 1000, mbona ndiyo kwanza nina 500, nastahili kuwa tajiri, mbona hozi haionekani? Yabesi akakaa akajiuliza, akasema hivi, shida ni nini? Tatizo liko wapi? Mbona napambana sana?
Yabesi akamfuata mama yake. Hivi mama, mimi naitwa nani? Akamwambia Yabesi. Tafsiri yake huzuni. Akatafuta rafiki yake mwingine. Hivi rafiki yangu unajua maana ya Yabesi? Akamwambia, Yabesi maana yake ni huzuni. Hakurizika. Labda kama alikuwepo kuhani akamfuata. Eti mimi naitwa nani? Naitwa Yabesi. Tafsiri yake huzuni. Yabesi akagundua ili hozi yangu iongezeke, ngoja nikamlilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akamlingana Bwana, akamsihi Bwana. Huenda kuna mambo hayaendi vizuri, sio kwa sababu sina jitihada, ila ni kwa sababu jina limenizuia kufikia mafanikio ninayoyataka. Na kuna mambo mengi sana ambapo jina linaweza kukuzuia kufikia mafanikio yako. Kuna muda unaweza ukaona watu hawana moyo wa kazi ya Mungu. Kuna muda unaweza ukaona watu hawana nia ya kazi ya Mungu. Kuna muda unaweza ukaona watu wanasukumwa kwa kazi ya Mungu. Kuna sababu nyingine hata wao hawajui kwa nini wanasukumwa. Lazima ujue chanzo cha tatizo kabla hujashughulika na matokeo ya tatizo. Nataka kumaanisha nini? Je, ubadilishe jina? Sina maana hiyo. Bwana asifiwe. Lakini unayo sababu ya kujua ni nini kilicho nyuma ya jina lako. Ukweli ni kwamba mimi ninaomba na watu wengi sana. Ndio maana kanisa linawashauri hata wale mnaobatizwa leo, chagueni majina mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Chagueni jina ambalo lina maana nzuri. Chagua jina ambalo hilo jina ni baraka kwako. Hata mtu akikuita unatabasamu, unaendana na jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Na we mzazi ambaye ukipata mtoto kuanzia leo, weka kipaumbele cha majina yenye tafsiri na ya maana, kwa sababu unachotamka kwa mtoto wako ndiyo maisha yake. Kuna majina mengine hayasikikagi hata kwenye vyombo vya habari, lakini watu wanayo. Watu wanayo. Wewe ulishawahi kusikia mtu hivi? Kuna jina moja limetajwa hapa. Nini lile? Sijui nani ametaja. Kuna mashaka, lingine kuna tabu, kuna shida. Mpaka kijiko kipo, mpaka sahani wanaitwa. Mwambilinyi haambiliki. Hata mwandishi wa habari anasoma, ushasikia hata waziri anaitwa haambiliki. Mheshimiwa waziri haambiliki. Yaani majina hayaendani. Lazima uwe na jina ambalo lina tafsiri sahihi na maana sahihi kwenye maisha yako. Nataka nimalizie hivi. Filipi 2:9, Biblia inasema nini? Wafilipi sura ile ya pili na ule mstari wa 9. Hebu nisomee pale mtumishi wa Mungu. Wafilipi sura ile ya pili na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema nini?
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Mungu alimwadhimisha Yesu mno, ndiyo,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akampa jina lile lipitalo kila jina.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kwa hiyo kumbe jina ambalo Yesu alilipewa na Baba, lile jina likawa ni kubwa mno. Nataka niwaambie katika mchana huu wa leo, katika masaa haya, ninatamani umwambie Mungu akufinyange upya, akutenge na kila mila, tamaduni na desturi za kwenu. Kuna watu ni Waadventista wa Sabato, lakini bado wana mila za kwao, ila hapa hawapo. Ikifika mwisho wa mwaka, nilikuwa mzee wa kanisa mahali fulani, sitataja kabila la mtu, lakini nilipofika pale nikaona lile jeneza lina nyasi. Sasa mimi akili yangu ikanituma labda kwenye gari walilobeba lile jeneza, kabla sijaendesha nikawa najifanya msamaria mwema kutoa yale majani. Akaja mtu mmoja, tata ni mshiriki wangu pia, akaniambia, mzee wa kanisa, acha kabisa, acha kabisa. Nikamwambia kwa nini? Mila yetu lazima tuweke majani. Nikamwangalia nikamwambia, na wewe ni Mwadventista? Lakini mila utani, nisipoweka majani hapa nitapigwa faini. Nikaangalia naye kupiga faini naye ni Msabato. Akasema yeye. Akasema Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu.
Nishaenda huu ukanda wa huku kwa Wajaluo huku. Nikaenda kuendesha, nilikuwa na kwenye mahubiri, tukahudhuria msiba mahali. Sasa kuna nyumba nzuri ya kisasa lakini wanatengeneza kiduku cha nyasi nje. Nikauliza na hichi kiduku? Mwili wa marehemu utafikia hapa, hautafikia kule ndani. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia unajua kwa mila zetu akifikia hapa huku ndani anaacha mikosi humu. Kwa lazima, maana hakujenga kijijini. Ndio maana Wajaluo wana kazi ya kujenga kwao ila sio wa hapa. Mila, tamaduni. Na unajua watu wako serious. Wako serious na haya mambo. Yaani wanahangaika na haya mambo. Lakini Biblia inasema pale Calvary yote yalifanya nini? Yaliisha. Lakini leo bado tunatafuta matatizo, na ni kweli mwana kulitafuta, mwana kulipata. Si una shida nayo, yatakuja. Adventista aliye mwaminifu ambaye Yesu amegusa maisha yake, hana muda na mila, hana muda na desturi, hana muda na mtoto anayelilia jina, ana muda na Yesu anayeweza kumkomboa na kumpa uzima wa milele. Katoto kakilia, jamani, jina la bibi yake, anamfinya usiku. Na kweli shetani alivyo serious, ukimpa tu jina la bibi yake Kisogela Nzwela, katoto kanaacha kulia toka hiyo siku. Hakali tena. Unaona alikuwa analilia jina kabisa. Yaani tulipomuita tu Kisogela Nzwela mwinjilisi alinyamaza. Hatukuhitaji hata maombi. Shetani anatia muhuri yale mnayoamini. Na kanisa la Mungu linapokuwa na watu wenye mila na tamaduni na desturi haliwezi kuendelea, maana hawa watu wamefungwa kwenye vifungo vya mila, desturi na tamaduni. Shetani anakufunga kwenye engo muhimu, lakini anakubakizia muda wa kusali. Kusali. Tena tu sio Tanzania mtasoma lesoni wa kwanza, duniani. Lakini kama Yesu hajakutenga na desturi, tamaduni na mila, bado unahitaji rehema ya Mungu kwenye maisha yako. Na nataka niseme kuna vitu vingi havitokei kwa sababu tumeshikamana na mila, tunategemea mila. Kila Disemba tunaenda kwenye mila. Tumemwona Yesu kwamba ni wa ziada. Mila, tamaduni za kwao. Nisipoenda nyumbani watanionaje? Acha tu niende. Tuenda kujengelea makaburi. Yaani tena tutachinja na ng'ombe. Ila sio wa hapa. Nataka nimalize kwa kusema sio dhambi kutengenezea makaburi, lakini uwe makini na unachokifanya wakati unatengeneza kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hiyo Kiswahili? Unajua mimi ni Mzaramo, Kiswahili vizuri sijui. Ingawa sisi ndio tunaonekana tunajua. Shida sio dhambi kutengenezea makaburi, ila shida ni kile unachokifanya. Mimi nimeona hayo mambo. Sema tu akijenge tunaenda mbinguni. Haleluya. Sisi tuko serious na kwenda mbinguni. Lakini kama yuko mtu ambaye bado anashikilia mila, desturi, jina, unarisishwa majina, sawa, ni bibi, kwa nini usiwe na haki yako na akaja mwingine akarithi la kwako? Wazazi, kuweni makini kuwapa watoto wenu haki za msingi za jina lenye maana. Usimpe mtoto jina kwa kuogopa kugombana na mama mkwe. Unajipendekeza kwa mama mkwe, jamani tumuite jina la mama mkwe. Tena wewe ndio kiherere, mume wangu, hili jina tumpe ile la mama mkwe. Jipendekeze ukweni. Mungu alikuwa makini sana alipotaka watu wafanye mambo makubwa, yeye ndio mwandaaji wa majina. Na unapotaka uwe na familia bora, uwe mwandaaji wa jina la mtoto wako. Usikurupuke. Haumpi kitu kidogo mtoto wako, unampa kitu kikubwa sana. Unampa utu. Ni haki unayompatia. Hiyo haki aidha iwe baraka au iwe shida kwake. Na ni kweli kuna watu pia hata wakija nikiwaombea naangalia tunajua hii shida ni jina. Enda ukibatizwa tumia jina fulani. Siku tu ukikana lile jina unaona mambo yanaanza kwenda. Unaweza ukaenda kwa mtu unatafuta kazi. Yaani unafaa, unastahili.
Tatizo tu jina likija hapo haufai. Wangapi mchana wa leo wanasema Yesu nikomboe na kila mila tamaduni za kwetu? Punga mkono pale ulipo. Bwana awabariki. Sasa na mambo mawili ya msingi. Na mambo mawili ya nini? Ya msingi. Alafu haya mambo mawili nataka yafanywe na wenye imani. Mchana nitaongoza maombi maalum, sio sasa hivi. Taanza ibada hapa saa 10:30 mpaka saa 12 kamili. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na muda serious wa maombi juu ya haya mambo. Lakini kuna namna sadaka huwa inazungumza. Wakati huo naomba nipate zile bahasha. Katibu, zile bahasha kama zipo karibu. Kama una uhakika wa kurudi, nenda kaweke sadaka kwenye hiyo bahasha. Na wakati unaweka sadaka kwenye hiyo bahasha, piga magoti, mwambie Mungu, ninahitaji kwa sadaka hii ninayotoa nitengwe na kila mila, tamaduni na desturi za kwetu. Ninahitaji niwe mimi, nisitembee kwenye kivuli cha mtu au kivuli cha jina langu. Nitembee kwenye uhalisia wa maisha ambayo Mungu umeniumba. Wakati mashemasi wanapita kugawa hizi bahasha, chukua bahasha, lakini uwe na uhakika wa kurudi saa ya maombi. Chukua bahasha. Sehemu ya kwanza, wakati unaweka hiyo sadaka, piga magoti, mwambie Mungu, niko serious na hii sadaka. Ninaomba kwa maombi ya siku ya leo niwe mimi. Kuna maisha ambayo unatakiwa kuwa ni wewe, sio utembee kwenye kivuli cha mtu mwingine, sio utembee kwenye kivuli cha ukoo wa kwenu, bali utembee kwenye uhalisia wa maisha yako. Hao ni watu aina ya kwanza. Aina ya pili, wale wanaosema mwinjilisti, tuna shida kwenye maisha yetu, mambo ni magumu sana. Naomba waongezeke mashemasi ili tunaona tuko nje ya muda kidogo. Mimi ninahitaji Kijenge mpya ing'ae, ijengwe, iwe imara, lakini mwinjilisti, nina mambo mazito kwenye maisha yangu. Ninataka kwa maombi yako Mungu akubariki, na unaweka ahadi kwamba utamalizia hili kanisa nyumba zinazotakiwa hizo milioni 7 ambazo mimi na uhakika mkiamua mnazipata ndani ya muda mfupi, mkiamua mnazipata. Lakini kuna pesa unadai sehemu, kuna biashara haiendi vizuri sehemu. Wakati nikiwa hapa nimekuwa nikiwaombea sana, nimekuwa nikiomba sana kwa ajili yenu sana, wala sio kidogo. Nimekuwa nikiomba kwa ajili yenu, Mungu awapiganie na kuwashika mikono. Lakini unayo shida kubwa, hatukuweza kuonana. Wazee wa kanisa walikuwa wananisihi sana pale. Kwa kweli mzee wa kanisa, baridi pale ilikuwa inanishinda. Nilitamani sana kuwaombea pale, lakini ikashindikana. Ila unasema mwinjilisti, nina shida ambayo Mungu akinisaidia ninaweza kufanya kazi ya Mungu kwa ukubwa hapa Kijenge na ukakamilisha kazi ya Mungu. Mimi ninaahidi kukuombea kuanzia wiki inayoanza kesho na kuendelea. Mwisho itakuwa ni siku ya Ijumaa. Nitakuwa nikiomba kwa ajili ya wale ambao wewe nieleze tu shida yako, wala usinieleze jina au hitaji au wewe usinitumie jina lako. Tuma shida yako kwamba mimi ninadhamiria Mungu anibariki nijenge Kijenge. Kama ni hitaji lako hilo na hatujaweza kuonana, mimi naomba nikupe tu zawadi ya namba ya simu. Utatuma tu ujumbe mfupi kwenye hiyo namba. Shida yako tu iandike kwa kifupi. Mwambie Mungu na niambie niombee juu ya hili. Wiki inayokuja mimi nitakuwa nikiomba. Ni wiki yangu ya mapumziko, lakini nitaomba. Maana baada ya hapa tutakuwa na mahubiri pale Mpwapwa Dodoma. Kwa hiyo ninakusihi sana usiogope, ila una uhakika utategemeza kanisa la Mungu hapa Kijenge. Hawa watu wa Mungu nawapenda, wazee wa kanisa wako imara, mchungaji yuko imara kuhakikisha Kijenge inajengwa. Ni 0759 75 57 40, 0759 75 57 40, 0759 75 57 40. Tuma tu jina, wala usipige simu, andika tu jina, tuma tu, samahani, tuma tu shida unayotaka Mungu akutendee. Lakini pia niwakaribishe kufuatilia vipindi vyetu mara kwa mara.
kwenye chaneli yetu. Kwa wewe ambao unahitaji kufuatilia namna ya kupata vipindi vyetu, basi kwa namba hiyo hiyo unaweza ukatuma message kwa WhatsApp ukasaidiwa namna unavyoweza kufuatilia vipindi vyetu mara kwa mara. Bwana awabariki. Muda wa mimi kuwaombea ni mchana. Itoshe kusema lazima umuombe Mungu akutenge na kila changamoto katika maisha yako. Nani hajapata bahasha? Kama hujapata na unahitaji, nyoosha. Au mtu mwingine anasema, mwinjilisti, nahitaji kutuma hiyo sadaka kwa mzee wa kanisa au muhazini, na huyo muhazini aje hapa. Hautakuwepo, lakini utatuma sadaka, na ukishatuma sadaka basi tuma jina lako kwake. Tutaomba kwa ajili ya watu kama hao. Hutakuwepo kwa sababu ya zako binafsi, nao unahitaji maombi hayo, inua mikono. Kule nje naona kuna mkono pale. Basi wale ambao wanasema utatuma sadaka, hebu muhazini aje ataje namba hapa ya simu, au mzee wa kanisa aliye karibu. Kuna watu ambao wanaweza wasirudi, lakini wanasema tunahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya maombi ya jioni. Basi taja namba ya mzee wa kanisa.
Namba ya mhazini.
Baada ya kutaja namba, okay, hii hapa ni 0757 49 97 69. 0757 49 97 69. 0757 49 97 69. Baada ya maneno hayo machache, asanteni kwa kutusikiliza, na mchungaji, naomba utamke baraka kwa kila mmoja na wale waliochukua bahasha leo mchana. Bwana atashuka kwenye hekalu lake na kukutana na wewe. Asanteni na karibuni.
Asante, nimkaribishe Robi kwa ajili ya namba ya akaunti ya kanisa. Wengine wanajisikia vizuri kuingiza hela moja kwa moja kwa akaunti ya kanisa. Tafadhali Robi, tusaidie tafadhali. Na watu wa mjini wako tofauti. Tuma hela kwenye.
Bwana Yesu apewe sifa. Akaunti ya kanisa CRDB 01 J tumeandika 2035 774 700, 01 J 20 35 774 700. Akaunti ya NMB Kijenge SDA Church 40 80 25 167 25.
Asante sana, nashukuru mwazini ya kanisa. Nimeona watu wako busy kuandika account number ya kanisa, watu wanapenda zaidi hilo. Basi ni shukuru sana Mr. Moses, usisahau ile ahadi yetu. Naomba Mungu akikujalia utatoa mara mbili ya ile ya askofu alipokuja, maana najua ni shilingi ngapi. Bwana Yesu apewe sifa. Asante sana. Na huyu ni mbatiza, kwa sababu ni kijana wangu. Si sawa jamani? Kwa naweza kuzungumza chochote, na amekuwa wakili maarufu, kesi ngumu ile ya Sabaya na ameipangua. Tunamshukuru Mungu na tunamwombea. Haleluya jamani. Kesi zetu za kanisa hata kule Tanzania, North East Tanzania Conference, kuna kesi hapo Olasite, na imani kwamba kwa sababu wakili aliyekuwa anasimamia amefariki, basi utusaidie. Maana nipeni hata hiyo bwana, hiyo Olasite ambapo hospitali yetu pale imevunjwa, vitu vimeharibiwa pale, mabati yamebebwa. Basi mnapokuwa kwenye nafasi fulani ya kusaidia kanisa, tunaomba tusaidiane. Haleluya. Basi hatimaye ninaomba wale wanaobatizwa siku hii ya leo waje hapa mbele wapokee viapo. Wale wanaobatizwa leo, wale wanaobatizwa leo